Ebana, wakati Moyo Challenge inafanya poa, hii hapa ni ngoma ya Mbosso Khan. Kuna video clip nyingi ambazo zimekuwa zikitembea mtandaoni, baadhi ya wasanii wamekuwa wakijirekodi na kuweza kuzishare kupitia mtandao wa Instagram, akiwemo Diamond Platnumz. Sasa hii ya Diamond Platnumz kidogo imekuwa tofauti. Kuna brother ambaye nafikiri inawezekana ikawa si mara ya kwanza kwako kumuona, na ni miongoni mwa mabro ambao waliweza kutrend sana kupitia mwaka wa jana. Ni brother ambaye aliweza kutembea sana kutokana na vile ambavyo yeye amefanana na Diamond Platnumz. Nafikiri jamaa anafanana, of course ni kwa sababu tu maybe hajapata life ile good life nini na yeye akaweza kung'aa fulani hivi kama Chibu, lakini ziko baadhi ya picha zake nyingi tu ambazo ukiziona unakubaliana na mimi kwamba jamaa ana shine sana, yani anafanana sana na Chibu, hasa pale ambapo anakuwa ameshine, amekula pamba zake fulani hivi. Na unajua pia sasa hivi bwana, licha ya kwamba hapo zamani domo la Diamond Platnumz, unajua Diamond kuna time bwana, yeye mwenyewe amewahi kuzungumza kwamba kuna baadhi ya girls walimponda kwamba ana domo na vitu kaizo hapo, so hata kuzaa naye wakaga hawataki kipindi hiko. Lakini sasa hivi ukiwa hata unafanana na Diamond Platnumz, mdomo imekuwa ni mchongo, yani unaiji entertain sana, unatamani watu wengi wakufahamu kwa sababu tu unafanana mdomo na jamaa ambaye ni star hapa Tanzania, lakini pia yuko na pesa mingi. Licha ya kuwa na mdomo huo hapo ambao watu wengi wamekuwa kimdisi, lakini yuko na pesa pia mingi ambazo sasa hivi alisema mwenyewe girls siku hizi wanasemaga ana rips denda. Bwana, unajua kwenye pesa ndo kila kitu ambacho, au vipi bwana? Sasa hii hapa ni video clip ya Blaza ambayo imetrend sana kwa sababu Diamond Platnumz juzi kati alianza kwa kuposti hii Moyo Challenge kupitia smartphone yake baada ya kujirekodi video clip ambayo alikuwa akiimba anachama hivi mdomo, alafu kama unatikisa kichwa. Nafikiri utakuwa umekutana nayo, sina haja ya kuielezea sana hii hapa challenge. Asa huyu hapa anaitwa Mondi Lapa, ni jamaa ambaye kiukweli anafanana na Chibu as I told you before, lakini ni muda mrefu kidogo amekuwa quiet and hajazungumza chochote since mwaka huu hapa nadhani. By the way, pia congratulations kwa Mbosso Khan kwa kutuletea hii hapa amapiano. Nafikiri ni mziki wa mapiano huu hapa, na ni miongoni mwa ngoma ambazo Mbosso kazifanya kwa utofauti mkubwa sana, tofauti na ambavyo tulikuwa tumemzoea. Lakini hii hapa nafikiri pia imetiwa chachu na Sallam SK pia meneja wao ambaye alizungumza pia kwamba Mbosso I think muda wa kulialia umeisha bro. Sasa hivi tunataka mziki ambao ni biashara, yani ngoma ambazo tunazifanya zinaenda international zaidi, sio mapenzi tena ama kulialia. So nafikiri hii hapa ni miongoni mwa ngoma ambazo Mbosso amezifanya kwa ajili ya biashara pia, na ni ngoma ambayo inatembea. Nimeona pia inatembea lakini noma. Hii hapa clip ya bro wangu Ndlapa huyu hapa ni miongoni mwa clip zile ambazo kuna kitu ambacho nimekikumbuka vizuri hapa. Hizi jina za kina rap rapa hizi sijajua kwa nini, lakini nafikiri ni majina ambayo yalianza ile time ambapo alijitokeza mtu mzima wa kuitwa Harmorapa. Yeah, ndo alileta hizi story cause hii time rap rapa zilianza kutembea sana ile time ambapo aliingia mtu mzima wa kuitwa Harmorapa. Nafikiri huyu hapa jamaa sasa hivi anakwenda kwa jina la Mondlapa. Ni jamaa ambaye kiukweli ukimtizama wa mdomo wake ni Chibu mtupu, hasa kupitia hii challenge ambayo pia yeye ameweza kuiposti akichezesha mdomo wake kama Chibu. Nimeona pia mpo watu ambao mmependezewa na kile kitu ambacho yeye amekifanya. Pongezi mingi pia kwenu ambao mnakubaliana naye, lakini mpo watu ambao mna ignore kinoma, mnaona kama jamaa anamharibia Chibu hivi. Hivi itakuwaje kwaje kama Chibu mwenyewe ataamua kuchukua hiyo video na kuamua kuiposti kupitia ukurasa wake wa Instagram pale? Mimi nafikiri ita sound sana. So tuendelee kumwombea bro, anaweza akafika mbali pia. By the way, hii ni video clip ambayo inasindikiza fresh weekend yako kwa siku bwana. Tunaamkaga kila siku inakuwaga na vibe yake, lakini siku yako hii hapa ya leo unaweza ukavibe na ukaenjoy na siku hii ya leo kupitia video clip hii hapa ya mwanetu wa kuitwaga Mondlapa, na ukaenjoy nao pia ile kinomanoma inasindikiza weekend yako hii hapa, inakuwa na vibe la kutosha. Unaitizama ni Hot Chamber saa hii hapa. Unaweza pia kuniambia unatutizama kutokea wapi sasa hivi. Sisi kutokea TZA Tanzania, mimi ni kazeni wako yule yule wa siku zote, niko hapa kwa kufahamisha mazuri kutokea hapa mjengoni kwetu, and shout out kibao pia kwa mwanangu ambaye umekuwa na sisi all the time mpaka pale ambapo sisi tutasema ai. Kuna time nafikiri ambapo itabidi tuchukue likizo kidogo to quit kidogo. I think you're gonna miss us, so natakiwa uwe na sisi kila time ambapo tunafanya vitu viweze kwenda fresh fresh tu. Hii hapa ni Hot Chamber, as I told you before, make sure that una subscribe kupitia TV yako hii hapa ya Hot Chamber. Mwanangu anasemaga hii hapa ni imara sana.
Au vipi bwana? See you and I will be back soon.